Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka katika Waebrania 11:6 tunaambiwa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini pia katika Warumi 1:17 tumeambiwa mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na si tu kwa kukuunga mkono, kwa kujenga na kuimarisha imani yako, ili mwenendo wako wa kila siku uwe wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ukitaka kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu zuri kabisa linalosema MPINGA KRISTO ni nani? Hichi ni kipindi chetu cha pili. Kama hukuweza kusikiliza kipindi kilichopita, nitakushauri ufanye hivyo. Kuna mambo mengi mazuri tuliyazungumza katika kipindi kilichopita. Lakini kabla ya kuendelea na hilo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi nenda kwenye YouTube na kuna channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Subscribe, usisahau kubonyeza kengele, usisahau kushare link na wapendwa wengine, lakini pia usisahau kulike ukishaangalia video. Lakini kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti pia, nakushauri uende kwenye Google Podcast, Apple Podcast au kwenye Spotify. Andika Mwalimu Huruma Gadi, podcast itakuja, subscribe, alafu utapata sio tu haya mafundisho yanaendelea, na hata mafundisho ya nyuma. Unaweza kwenda ukapakua, ukatia kwenye simu yako, ukasikiliza kwa muda wako mwenyewe. Kumbuka siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Baada ya kusema hayo, pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia ya Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tusema niunge, nawe utaungwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Baada ya kusema hayo rafiki, ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii yote kabisa, kwamba umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini zaidi ya yote umekuwa ukienda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza kupitia mafundisho ya Neema na Kweli. Hongera sana rafiki. Pia niseme asante kwako wewe ambao unafanya maombi ya kina kabisa, maombi ya kuzamia kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka, tafuta wengine washirikiane na wewe katika jambo hili. Unapofanya hivyo unaleta mageuzi makubwa katika kanisa letu la Tanzania. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi unashiriki kwa mapato yako. Kila unapopata fedha na fursa na wasaa, unatuma kiasi cha fedha kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili. Unasapoti kazi ya Injili, unasapoti kazi ya Injili ili Injili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo nakupa hongera sana rafiki, ninakupa hongera sana rafiki, ninakupa hongera sana. Kwa nini tunahitaji watu watuunge mkono na kusapoti kazi ya Injili? Kwa sababu moja kubwa. Moja, vipindi vya viruki bure. Kila tunavyokuwa hewani tunalipa radio station, tunalipa gharama. Kwa hiyo haturushi vipindi bure, tunalipa. Na nikikwambia tunalipa hela nyingi. Tunalipa hela nyingi. Lakini sio hivyo tu. Wengine wanadhania kwamba tunawafadhili, tuna wazungu kutoka nje ya nchi. Hatukutumwa tuhubiri Injili na wazungu kutoka nje. Tumetumwa kuhubiri Injili na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akasema kwamba ametupa baraka na ufalme wake ambao unatuwezesha sisi kumudu gharama hizi. Kwa hiyo rafiki, kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner vipindi vya Neema na Kweli, ningekushauri na kukuomba leo hii ufanye maamuzi. Muombe Roho Mtakatifu akueleweshe, akuambie umuhimu wa kuwa partner vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tuliagizwa tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kama umekuwa unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli, utaona jinsi ambavyo tumelenga katika kuhubiri Injili na katika kufanya watu kuwa wanafunzi, kuwajengea watu uwezo. Na kwa maneno, nadhani tunafuzu kabisa kupata support ya fedha zako kwa ajili ya kueneza kazi hii ya Kristo ili tuweze kufikia nafsi nyingi zaidi. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Tunaangalia MPINGA KRISTO ni nani? MPINGA KRISTO ni nani? Sasa kuna mambo mengi tumeyazungumza, lakini sitarudia sana, lakini niseme kitu kimoja, nizungumze haraka haraka kile ambacho nilizungumza jana. Nilikwambia hivi, katika taifa la Israeli kupitia manabii mbalimbali walikuwa wameahidiwa ujio wa Kristo ambaye ni Masihi, na wakawa wameahidiwa ujio wa ufalme wa Mungu Kristo atakapokuja, lakini pia wakawa wameahidiwa kufufuliwa kwa wafu Kristo atakapokuja, lakini pia wakawa wameahidiwa pia kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, ama ahadi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kurudi duniani.
Na tunafahamu baada ya Bwana Yesu kuja hayo yote yalitimia. Sasa kumbuka walikuwa wanamsubiria Kristo Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Nikakwambia walikuwa hawamsubirii Yesu. Ingawaje Kristo alipokuja akaja jina lake anaitwa Yesu wa Nazareti. Ndio maana nikakwambia kwa mfano kwenye Yohana mlango wa 20 mstari wa 30 na 31, mzee Yohana anasema ametuandikia hizo shuhuda zote ili kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na nikakwambia ndio maana una kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Luka na Yohana, wote wanaandika kuthibitisha kwamba kweli Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na hata kitabu cha Matendo ya Mitume nacho kinaandika kuthibitisha kwamba kweli Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwamba Roho Mtakatifu ambaye ndio kwa kilele cha kazi ya Yesu Kristo amekwisha kumwagwa. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa kama haulijui hilo utapata shida. Sasa nikakwambia kipindi kilichopita kwamba kwa bahati mbaya wakatokea baadhi ya watu wanapinga, wanasema yes, Kristo alikuja lakini hajaja katika mwili. Kwa moja kwa moja tena kwenye mstari wetu tuliosoma jana, waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza, alafu nitasoma ule mstari wa 7. Anasema hivi: kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Sawa? Ndiye nisome kwenye Biblia ya Neno. Biblia ya Neno anasema hivi: wadanganyifu wengi wasiokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili wametokea ulimwenguni. Mtu wa namna hiyo ni mdanganyifu na mpinga Kristo. Biblia Habari Njema anasema hivi: wadanganyifu wengi wamezuka duniani, watu ambao hawakiri kwamba Yesu Kristo amekuja kwetu na mwili wa kibinadamu. Mtu asemaye hivyo ni mdanganyifu na ni mpinzani wa Kristo. Kwa hiyo nikakwambia kuna watu walikuwa wanaitwa Gnostic. Gnostic maana yake inaandikwa ni Gnostic. Inatokana na neno la Kigiriki la Kiyunani gnosis. Gnosis maana yake ni knowledge, maarifa. Kwa hawa watu ni wale ambao Wakristo ambao wanazungumza neno tu, wanazungumza maarifa, lakini hawathibitishi, hawawezi kudemonstrate in the spirit and power. Sorry to say. Kwa hiyo akasema hawa watu walivyokuja wakaanza kufundisha watu wengine kwamba Kristo hajaja katika mwili. Anasema alikuwa katika rohoni. Kwa nini? Anasema hawezi kuja katika mwili wa dhambi. Hawezi kuja katika mwili wa dhambi, mwili mchafu. Alikuja katika roho. Kwa nini? Kwa sababu roho haiwezi kutenda dhambi. Kwa hiyo kwa kuwa roho haiwezi kutenda dhambi, roho ni kamilifu. Kwa hiyo wala watu hawahitaji kuokoka, wala watu hawahitaji kusamehewa dhambi zao. Ndio maana unaposoma nyaraka ya nani ya je, tukasome pale kidogo. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Najua mambo ni mengi lakini sasa tutafanyaje? Chap chap nikuonyeshe. Waraka wa kwanza wa Yohana ukisoma mlango wa kwanza, nitaanza mstari wa kwanza. Angalia mzee Yohana anajaribu kuthibitisha kwamba kweli Yesu, kumbuka Yesu ni anaitwa Kristo, anaitwa ni neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sasa angalia anavyozungumza. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, lile tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Kwa anasema neno la uzima tulilishika, tulilipapasa, tuliligusa, tuliliona. Okay. 2, anasema na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Anasema na haya twaandikia ili furaha yetu itimizwe. Kwa hiyo anajaribu kunini? Kupangua mapokeo yaliyokuwa yameingizwa kwenye kanisa kwamba Kristo neno mwana wa Mungu hakuja katika mwili. Ndio anasema tulimshika, tulimpapasa, tulimuona na tukafanya naye ushirika. Sasa mstari wa 5 anaendelea anasema hivi, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake, yani kutoka kwa huyu neno aliyekuwa mwili, na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, yani twashirikiana na Mungu, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Bali tukienenda nuruni kama yeye Baba Mungu alivyo katika nuru, tuashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake ya kutusafisha dhambi zote. Kuenenda katika nuru maana yake ni kumkubali Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukimfuata yeye utakuwa unaenda katika nuru ya uzima. Yohana 8:12. Kwa hiyo anasema kama hauenendi katika hiyo nuru, maana yake kama hauna Yesu, maana yake uko katika giza. Na kwa maana hiyo hamna kweli ndani yako, kwa sababu Yesu ndiyo kweli. Tuliona kipindi kilichopita. Sasa mstari wa 8 sikia anavyosema. Tukisema kwamba hatuna dhambi, hawa Gnosis nilikwambia walikuwa wanasema Kristo alikuja katika roho, hajaja katika mwili, na sisi pia tuko katika roho. Kwa hiyo roho haina dhambi. Kwa hiyo hatuhitaji kuomba msamaha wa dhambi, hatuhitaji kuungama dhambi, hatuhitaji kumpokea Yesu, kukubali kwamba alikufa msalabani ili kuondoa dhambi zetu. Kwa hiyo sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anasema hakukuwa na sababu ya Yesu kuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho haifanyi dhambi, roho haina tatizo lolote. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Yesu hakuhitaji kuja katika mwili, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu ni katika roho na roho. Sisi mwili hauna faida yoyote. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sasa mstari wa 8 anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Kweli ni nani? Ni Kristo. 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Dhambi inaondolewaje rafiki? Ukisoma Luka 24:46 mpaka 47, ukasoma Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa ngapi? Mstari wa 38, ukasoma Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43, dhambi inaondolewa kwa kuliamini jina la Yesu. Dhambi inaondolewa kwa kuliamini jina la Yesu. Nitarudia tena, dhambi inaondolewa kwa kuliamini jina la Yesu. Unapoliamini jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo inakusafisha na dhambi yote. Kwa hiyo kama wewe sasa hivi unanisikiliza, unaliamini jina la Yesu na umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, masaa 24 damu ya Yesu inakusafisha na dhambi yote. Soma mstari wa 7 pale juu tuliosoma. Okay. Kwa anaendelea anasema tukisema kwamba hatuna dhambi, hatutendi, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi, hatukutenda dhambi, tuwajidanganya, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Kwa hiyo tukisema kwamba tulikuwa hatuna dhambi na hatukuhitaji Yesu Kristo kuja, anasema sisi ni waongo. Kwa hiyo Gnostic, nitarudia tena, walikataa, walikuwa hawakubali kuwa Kristo amekuja katika mwili. Kwa nini wanasema? Kwa sababu mwili sio issue, mwili ni sifuri, ni takataka. Mungu anaangalia roho, anahusiana si kwa roho tu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo roho zetu hazikuwahi kuwa na shida yoyote. Ukweli ni kwamba roho zetu zilikuwa zimekufa. Ukweli ni kwamba roho yetu sisi tulikuwa ni dhambi yenyewe. Hatukuwa wenye dhambi, bali tulikuwa ni dhambi yenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Yesu aje afe katika mwili. Baada ya kusema hayo, tena mahali nikuonyeshe. Tena mlango wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili. Tunaangalia habari ya mpinga Kristo hapa. Mstari wa 18. Anasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kumbuka mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni mdanganyifu na mtu ambaye hakubali kuwa Kristo alikuja katika mwili. Kwa hiyo anasema hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo, kwa sababu hiyo tuwajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Sikia mstari wa 19. Anasema walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Kwa hiyo mzee Yohana anasema wapinga Kristo walikuwepo katikati yetu. Kumbuka hajasema mpinga Kristo ni mmoja, wapinga Kristo. Sasa unajua kuna mafundisho yanafundishwa porojo porojo tu kwamba oh, mpinga Kristo yuko Ubelgiji, oh, mpinga Kristo yuko Rwanda, oh, mpinga Kristo yuko Umoja wa Mataifa, oh, huyu mpinga Kristo ndo ataleta chapa ya 666, oh, huyu mpinga Kristo, oh, huyu mpinga Kristo. Sikiliza, mpinga Kristo ni mtu yeyote anayekataa kwamba Kristo alikuja katika mwili. Sasa tunaendelea. Mstari wa 19, najua uko shocked lakini tuendelee. Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote waliokuwa wa kwetu. 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, kumbuka kweli ni Yesu Kristo, bali kwa sababu mwaijua, Tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Kwa hiyo anasema katika hiyo kweli hakuna uongo wowote unaotoka. Kwa sababu gani? Kristo hasemi uongo. Yohana 18 mstari wa 37, Pilato anamuuliza Bwana Yesu, huu mfalme basi? Bwana Yesu anamwambia naam, ni sawa sawa na walivyosema. Kwa kusudi hili mimi nalizaliwa kuwa nini? Mfalme, na nimekuja ulimwenguni kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. 22. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Naomba nisome kwenye Biblia ya Neno huo mstari wa 22. Anasema, je, mwongo ni nani? Mwongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo. Huyo ndio mwongo, huyo ndio nabii wa uongo anayekataa kwamba Yesu wa Nazareti kuwa si Kristo. Anasema mtu wa namna hiyo ndiye mpinga Kristo, yaani yeye humkana Baba na Mwana. Na anasema pia ukikataa kuwa Yesu wa Nazareti kuwa siye Kristo, sio tu kwamba wewe ni mpinga Kristo, lakini pia umemkana Mungu Baba na umemkana Mungu Mwana. Tunakwenda sawa sawa? 23 anasema hivi, kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Anasema ukimkana Mwana maana yake ni kwamba hauna Mungu, na ukimkiri Mwana maana yake ni kwamba unaye Mungu. 24 anasema ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidi, yaani uzima wa milele. Tuko sawa sawa? Sasa niachie hapo. Twende. Mambo ni mazuri. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, alafu tuanze mstari wa kwanza tena. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza. Kumbuka, kama ukusikia kipindi kilichopita tafadhali katafute. Ni muhimu sana ukasikiliza. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 4, anasema wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Nabii wa uongo anazungumza nini? Uongo. Kwamba nini? Kwamba Yesu si Kristo. Ndio nabii wa uongo anazungumza. Nabii wa uongo anazungumza nini? Kwamba Kristo hakuja katika mwili. Kwa hiyo nitarudia tena mstari wa kwanza. Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. 2, katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa huu mstari wa tatu, wa pili na wa tatu, ngoja tufanye hivi. Naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza ya New King James Version. Huo mstari nitasoma mstari wa pili kwanza kwa lugha ya Kiswahili kwenye Biblia ya Habari Njema, alafu mstari wa tatu nitaenda kusoma kwenye lugha ya New King James Version, kwa sababu wamekamata kitu ambacho naona Biblia hizi nyingine hakuzikamata. Kwa hiyo anasema hivi, hivi ndivyo mnavyoweza kutambua roho wa Mungu. Kila roho inayokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu. Sasa niende kwenye New King James Version ule mstari wa tatu. Sikia anavyosema. Anasema hivi, and every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. Na kila roho isiyokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, anasema sio roho wa Mungu. Hiyo roho haitokani na Mungu. Kwa hiyo tukirudi pale anasema hivi, ningesoma basi namna hii, mstari wa pili hadi wa tatu. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo, isiyokiri kuwa Yesu Kristo amekuja katika mwili, hiyo roho haitokani na Mungu, ni roho ya mpinga Kristo. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, isiyokiri kuwa Yesu amekuja katika mwili haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Kwa hiyo mpinga Kristo Roho ya mpinga Kristo ni mtu anayepinga kuwa Kristo alikuja katika mwili. Ni mtu anayepinga kazi kamilifu ya Kristo katika mwili. Ni mtu ambaye anasema kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani. Ni mtu ambaye anasema kwamba Yesu Kristo hakufufuka kutoka katika wafu. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Ukisema Kristo hakuja katika mwili, maana yake ni kwamba unasema hakufa msalabani. Na ukisema hakufa msalabani, maana yake unasema dhambi za watu hazijaondolewa. Na ukisema kwamba hakuzikwa na kufufuka, maana yake unasema kwamba watu hawana haki, kwa sababu huwezi ukapata haki pasipo Yesu kufufuka. Warumi 4:25, Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Tunapata haki kwa sababu Yesu amefufuka. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, nenda kasome mstari wa kwanza hadi mstari kama wa 10 na ngapi, niangalie mpaka mstari wa 20. Inasema lazima kama Mkristo uamini kuwa Yesu Kristo alikuja katika mwili, akafa msalabani, akaondoa dhambi za ulimwengu mzima, kisha akafufuka kutoka kwa wafu ili sisi tuwe wenye haki. Huo ndio msingi wa Ukristo, na kwamba sasa hivi kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba anatawala vitu vyote, na kutoka huko atarudi katika damu na nyama hapa duniani. Tunakwenda sawa? Okay. Kwa anasema na kila roho isiyokiri kuwa Kristo amekuja katika mwili haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa je, tuogope huyo roho ya mpinga Kristo? Sikia mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda nani? Wapinga Kristo. Kwa sababu yeye aliye ndani yenu, nani? Kristo, roho wa Mungu, ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu atusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Kwa hiyo rafiki anasema mpinga Kristo ambaye ni nabii wa uongo, ambaye ni mtu anayesema uongo, ni mtu ambaye anakataa, ni mtu ambaye hakubali kuwa Kristo alikuja katika mwili. Huyo ndiye mpinga Kristo. Na tumeona kwamba anasema wapinga Kristo wako wengi. Kwa nini? Kuna watu wengi leo hii wanakataa kwamba Kristo alikuja katika mwili. Watu wote wanaokataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wote ni wapinga Kristo. Wote ni wapinga Kristo. Yeyote, awe ni Myahudi, awe ni Mkristo, anajiita Mkristo lakini anakataa kwamba Yesu siye Kristo. Unaposema Yesu siye Kristo, maana yake unasema Yesu siye mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa kila mtu anayekataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anasema Yesu siye mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Kwa hiyo unawapinga Kristo kibao mtaani kwako. Lakini habari njema anasema hivi, aliyoko ndani mwako wewe ulizaliwa mara ya pili ni mkuu kuliko huyo mpinga Kristo. Kwa hiyo huna sababu ya kumwogopa mpinga Kristo. Mpinga Kristo sio kitu cha ajabu, ni roho ya uongo. Sio kitu cha ajabu. Sio mwanadamu atakuja kukaa Ubelgiji kama ambavyo mnafundishwa kwenye semina afu mnaliwa hela kwamba mara sijui amekaa Rwanda. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo akija sasa atafunuliwa ndio yuko katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sasa watu wataanza kuwekwa chapa za 666. Kwa hiyo na. Sikiliza. Mpinga Kristo ni mtu anayepinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo ni takataka. 666 ni takataka. Actually ningeweza kuzungumza lugha ya kipendo kabisa kwamba 666 ni kinyesi, huna sababu ya kumwogopa, yuko chini ya miguu yako, kama ambavyo Ibilisi naye ukisoma Luka 10:19, Bwana Yesu anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na kazi zote za Ibilisi. Ibilisi yuko chini ya miguu yako, roho ya mpinga Kristo yuko chini ya miguu yako, 666 yuko chini ya miguu yako, sijui mnamuita Freemason yuko chini ya miguu yako. Wewe Mkristo aliyoko ndani mwako, waraka wa Yohana ya kwanza Yohana 4:4, ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni. Uliye naye aliyoko ndani mwako ni mkuu kuliko mpinga Kristo. Huna haja ya kuogopa. Tembea kifua mbele, tembea kwa ujasiri. Anasema huna sababu, umekwisha kushinda, umekwisha kushinda. Usikubali mtu yeyote akurubuni rafiki. Usikubali mafundisho ya uongo. Mpinga Kristo sio mkubwa kuliko Yesu. Mpinga Kristo hana nguvu kuliko Yesu. Mpinga Kristo hana mamlaka kuu kuliko ya Yesu. Mpinga Kristo hana nguvu kubwa kuliko ya Yesu. Na kama unaye Yesu ndani mwako ambaye ana mamlaka kuu, ambaye ana nguvu kuu, huyu anayetaka kubabaisha ni nani?
Kwa nini uogope takataka iliyoko nje mwako ambayo Biblia inakwambia kwamba wewe umekwisha kuishinda? Yesu aliyoko ndani mwako amejaa mamlaka. Yesu aliyoko ndani mwako amejaa uweza, na amekwambia ibilisi yuko chini ya miguu yako, MPINGA Kristo yuko chini ya miguu yako, Freemason yuko chini ya miguu yako, 666 yuko chini ya miguu yako, magonjwa yako chini ya miguu yako, maradhi yako chini ya miguu yako. Unaogopa nini mwana wa Mungu? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe unaogopa nini? Usikubali kudanganywa. Simama kifua mbele rafiki. Wewe ni bingwa. Tuonane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.